Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nianze kwa kukushukuru kwa nafasi hii ya kuchangia katika bajeti hii ya Wizara ya Katiba na Sheria. Mheshimiwa Naibu Spika, nianze kwa kudeclare interest. Mimi ni mjumbe wa Kamati ya Katiba na Sheria, na hivyo nianze kwa kuipongeza wizara hii ambayo imefanya kazi kubwa sana katika kuboresha miundombinu ya mahakama. Mahakama zimejengwa, mahakama jumuishi zinazojali haki za binadamu, usawa wa kijinsia na haki za watoto. Lakini pia nizidi kupongeza taasisi zote zilizo chini ya wizara hii kwa kazi kubwa wanayofanya. Tunatambua kwamba wamekuwa na mifumo mingi ambayo imeanzishwa ikiwemo mifumo ya mtandao, mahakama za kimtandao ambayo itasaidia sana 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 wananchi wetu kwenye swala zima la upatikanaji wa haki. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nianze mchango wangu wa leo kwa kutoa tu ushauri. Langu leo ni ushauri. Mheshimiwa Naibu Spika, kila kinachofanyika kwenye nchi hii ni katika misingi ya sheria na kanuni. Maana yake sisi wote tuko hapa leo kwa sababu kuna sheria au kuna kanuni na turuhusu kuwepo haya na hapa na kufanya haya tunayofanya. Nianze kwa kutoa mfano wa ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali au CAG. Mheshimiwa Naibu Spika, ofisi hii imepewa mamlaka chini ya ibara ya 143 ya Katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ofisi hii kazi yake au jukumu lake kubwa ni kudhibiti na kukagua mipango yote na matumizi ya pesa za serikali katika taasisi zake zote, kuona kama zinatumika kama mipango yote ilivyowekwa. Mheshimiwa Naibu Spika, Watanzania wote na sisi wabunge tunakuwa tuna imani kwamba kila kitu kinakwenda sawasawa pamoja na mipango yote ya pesa mpaka tutakapopokea ripoti hii ya huyu mkaguzi ituoneshe kwamba aidha kuna sehemu pesa hizi hazikutumika vizuri, pesa hizi aidha kuna sehemu zilipelekwa kinyume na utaratibu, au kuna sehemu zimetumika vizuri na kuna sehemu labda tunapata hasara. Mheshimiwa Naibu Spika, nimetoa mfano huu, nirudi katika wizara hii ya Katiba na Sheria. Mheshimiwa Naibu Spika, inabidi tujiulize ni chombo gani, taasisi gani au ni mtu gani mwenye mamlaka ya kuassess whether sheria tunazotunga kama Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zinatekelezwa sawasawa na maelekezo ya sheria hizo, na tume gani inayoangalia kwamba sheria hizi aidha zinakuwa zinawapa haki wananchi au zinawakandamiza, au sheria imekuwa short kwa kitu fulani tuiongeze wigo sehemu fulani au tuipunguzie mamlaka sehemu fulani, au tume fulani iliyotengenezwa kwa mujibu wa sheria inafanya kazi zake sawasawa au haifanyi kazi zake sawasawa. Mheshimiwa Naibu Spika, natambua kwamba jukumu la kutunga sheria lipo ndani ya bunge hili tukufu, lakini kuna principle ya natural justice inayosema kwamba you cannot be a judge of your own case. Ni chombo gani kinachotuonesha kwamba sheria tulizopitisha sisi kama bunge zinafanya kazi yake sawasawa au zinafuatwa sawasawa kule nje? Tunatambua kwamba kuna chombo ambacho ni mahakama, muhimili ulioanzishwa kwa ajili ya kuenforce sheria hizi, lakini mahakama tunatambua wote kwamba haiwezi ka move in its own motion, lazima iwe moved na mtu, aidha kuna mgogoro umetokea au kuna mtu aenda kutafuta tafsiri ya sheria mahakamani. Lakini je, kuna sheria ngapi ambazo tumezitunga? Leo hii ni source ya grievance nyingi sana kwenye jamii yetu, na si wote tuna nguvu ya kwenda mahakamani kufungua kesi kwa ajili ya kupata tafsiri ya kesi hizi. Natambua kwamba bunge hili mwaka 80 lilitunga sheria ya kuanzisha chombo kinachoitwa The Law Reforms Commission, ambacho kimsingi majukumu yake ni haya sasa, ya kuonesha kwamba sheria zinazotungwa zinaendelea kuendana na wakati au sheria zinazotungwa zinatekelezwa sawasawa, wapi tuongeze, wapi tupunguze, maanake kulishauri bunge na serikali sheria zetu ziendeje. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, chombo hiki nasukumwa kusema bado hakijafanya kazi yake sawasawa. Aidha kuna mapungufu ya budget au kuna mapungufu kwenye utendaji wa chombo hiki au composition ya chombo hiki. Nitoe mfano Mheshimiwa Naibu Spika. Kuna sheria, kwa mfano sheria inayodeal na bodi ya mikopo. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna mambo mengi sana ambayo wabunge wengi wamesimama na kuzungumza juu ya sheria hii ya bodi ya mikopo. Swala zima la kupandisha interest kutoka 8% kwenda 15%. Chombo hiki kingekuwepo, ilikuwa ni jukumu lake la kuassess na kuihoji serikali kwamba justification ya kutoa 8% interest kwenda 15 imepatikana wapi? Je, kima cha chini cha mshahara wa kiserikali tukitoa 15%, tukatoa PAYE, tukatoa makato ya NSSF au PSSF, kinamtosha kijana Kuweza kuimudu maisha yake, na ndio maana tukatoa 8 kwenda 15. Lakini pia chombo hiki kingekuwa na mamlaka ya kuihoji serikali katika utungaji wa sheria hii. Ni wapi wamepata justification ya kuweka 6% kama retention fee ya mikopo hii, wakati tunajua kwamba inflation ya pesa yetu katika nchi yetu mwaka 2019 tulikuwa na 3.4%, 2020 tulikuwa na 3.2, na mwaka huu mpaka March tumekuwa na kama 3.2 mpaka sasa March mwaka huu, lakini wenyewe tumewekewa 6% kama kulinda thamani ya pesa hii. Justification hii imetoka wapi? Lakini justification nyingine ya kuweka grace period ya miaka 2 ndo mtu aanze kulipa. Je, tumekusanya takwimu za kutosha ili kuona kwamba katika nchi hii kijana akihitimu ana window ya miaka 2 tu atakuwa amepata ajira? Kuna watu wanakaa mpaka miaka 7, miaka 10 hawajapata ajira. Maanake chombo hiki kingekuwa na uwezo wa kuhoji utekelezaji wa baadhi ya sheria, kikatupa maoni yake na kikawa na nguvu, na ripoti hizi zikaletwa bungeni tukazijadili na zikatumika kama ushauri wa moja kwa moja kuliguide bunge na kuiguide serikali namna gani tunarekebisha sheria zetu. Lakini pia Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, nitoe mfano wa mfumo mzima wa upatikanaji wa haki hasa kwenye mfumo wa makosa ya jinai. Mheshimiwa Naibu Spika, mahakama zetu zina mamlaka ya kutoa hukumu ya mwisho, lakini hazina mamlaka ya kuguide namna gani uchunguzi au investigations zinafanyika kule kwenye hizi kesi zetu. Kwa hiyo unakuta kuna kesi inakaa miaka 2, 3, 4, 5 bado uchunguzi unafanyika. Aidha mtu yuko ndani au yuko nje, lakini anazidi kupoteza muda wa msingi wa kuwa anahudhuria mahakamani kila siku na haki yake haijapatikana. Chombo hiki kingekuwa na mamlaka ya moja kwa moja kutuonesha kwamba wapi turekebishe, wapi tuongeze nguvu katika mamlaka zetu, mahakama zetu, ili ziweze kusukuma vyombo vya kufanya uchunguzi wa haraka. Chombo hiki kingetuonesha kwamba kwenye sheria labda kuna makosa, tuweke time limit ya investigation ili wabane watu wale wafanye uchunguzi kwa muda mfupi ili haki za watu ziweze kutendeka. Mheshimiwa Naibu Spika, yote hii ni kuonesha kwamba chombo chetu cha Law Reforms Commission kipo na majukumu yake yapo kisheria, lakini haijafanya kazi yake sawasawa. Na migogoro mingi inayotokea kati ya serikali na wananchi ni katika utekelezaji wa sheria. Sheria zetu zipo, ndiyo kuna baadhi zina mapungufu, lakini zile ambazo zipo sawasawa labda hazitekelezwi sawasawa huko kwenye jamii zetu. Chombo hiki kingekuja na ripoti ya kila mwaka kama sheria inavyosema, ili kutueleza kwamba sheria hizi ziko hivi lakini hazitekelezwi na wapi turekebishe. Mheshimiwa Naibu Spika, nimefuatilia ni muda wa miaka mingi sana tangu chombo hiki kitii takwa la kisheria cha kuleta ripoti yake kwenye bunge hili tukufu. Nimekwenda kwenye kitengo cha Hansard, Mheshimiwa Naibu Spika, wameshindwa hata kupata record halisi ya lini ripoti hii imepokelewa hapa bungeni, kitu ambacho ni kinyume cha sheria. Ripoti ya CAG inapokelewa kila mwaka na inatuguide kama serikali kuona kwamba wapi mapato yetu hayakwenda vizuri, wapi turekebishe, wapi tufanye vizuri zaidi. Kwa hiyo mimi naishauri wizara hii ya serikali kuangalia namna ya kukifufua chombo hiki, aidha tukifumue tukiweke sawa ili kipate nguvu ya kuwa kinaleta ripoti katika bunge hili tukufu, ili tuweze kuona utekelezaji wa sheria unakwenda kama ambavyo sheria zetu zimetungwa. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Naibu Spika, nipongeze tena wizara hii kwa utekelezaji mzuri wa majukumu yake ambao unaendelea kufanyika, na tunaamini kwamba kama ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025 inavyotuelekeza, hasa katika ukurasa wa 167, upatikanaji wa haki utaendelea kuwepo katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nashukuru sana.